Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii. Jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Kuna namna nyingi sana za kupata ajira, na moja ni ya vijana kujishughulisha na shughuli za ukulima.
Na ukulima ni kama biashara yoyote ile. Na hapa kwenye Shamba Shape Up tunakuonyesha vile utakavyofanya.
Kuna wakulima wengi kuzunguka Mlima Ngong. Kama wakulima wengi wanakabiliana na matatizo mengi. Tuko shambani kwa Dorothy kumsaidia.
Dorothy anaishi shambani na wazazi wake na binti yake. Yuko makini kuboresha shamba lake ambako ana kuku, sungura, ng'ombe na mazao kadhaa tofauti. So Dorothy, tumeona kwa shamba yako umetuonesha, ukatuonesha mimea ile uko nayo na uko na mingi. Sasa niulize, ulianza kulima siku gani?
Kwa miaka 10 hivi.
Yaani ulikuwa unafanya nini hapo awali?
Hapo awali nilimaliza high school nikaenda college. Then after college nikaingia nikapata kazi. Kazi nikafanya mwaka mmoja. Alafu kulingana venye niliona mapato ya kazi haikunisaidia. So nikadecide nirudi nyumbani nianze ukulima, kwa maana niliona wazazi wangu ukulima venye mahali ilikuwa imetutoa tukiwa shule na mahali imewafikisha.
Sasa umeona ukulima namna gani?
Ukulima ni mzuri sana.
Na pia niliona pia uko na ng'ombe.
Niko na ng'ombe wawili na ndama wawili.
Hebu tuelezee kuhusu kiwango cha maziwa. Unapata maziwa lita kama ngapi?
Ziko zote mbili zinanipatia maziwa lita 2.5.
2.5. Ng'ombe wawili. Inaonekana hayo ni mambo lazima tushughulikie hayo.
Ni kweli, lazima hiyo. Na pia nimeona uko na nyumba za kuku. Yaani unaweka kuku ama wako na wangapi sasa?
Nilikuwa naeka kuku lakini kwa saizi sina. Nimekuwa na changamoto ya nikieka kuku zinachukua muda mrefu, zinajivuta. Kwa maana sijui, nafikiri nazilea vibaya ama ni ya kuwa na breed nachukua ile mbaya, na chakula pia kuna mahali natatizika. Kwa maana nataka kuifanya kama biashara, kilimo biashara.
Kilimo biashara. Na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba uko shape up na ufanye kilimo biashara.
Karibuni. Aha.
Dorothy amekuwa akitumia chumba kimoja ndani ya nyumba kufugia kuku wake wa nyama. Lakini ana banda nzuri kubwa la kuku shambani ambalo anaonekana kutumia kama jiko, sehemu ya sungura na store.
Haya, Dorothy, tuambie kuhusu ukulima wako wa kuku.
Yeah. Nilianza na 500, kakuja 300, 200, 100. Na sasa hapo mmeona kuku wawili.
Hey. Unataka kusema idadi inaendelea ikipungua.
Hakika.
Na ulikuwa unaweka hao kuku wote kwa nyumba hii?
Kuku hao wote kama hiyo 500 nikilete, hii ndio mahali nazilete, kwa maana so hata nyinyi mkiangalia unaona hakuna mahali naingiza baridi. Sasa hapa nalete hapa kwa maana najua first kitu ya kwanza na save na makaa. Siendi hasara ya makaa nyingi sana.
Inaonekana Dorothy amekuwa na matatizo ya ufugaji wa kuku. Sasa tukiangalia vizuri kwa utaratibu wa kufanya kilimo cha kuku, na unaona kama amefanya makosa yote.
Amefanya makosa yote.
Yote amefanya makosa yote. Hakuna shida. Lakini usitie shaka Dorothy, eh?
Lakini yeah.
Wewe ni mkulima. Wewe ni mkulima na unataka kuwa mkulima biashara. Kwa hivyo tutakuletea mtaalam aangalie mambo vile iko hapa ndani na tuone vile tutaweza kusaidia.
Hakika.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Usife moyo.
Dorothy anajua ni tatizo gani analo na kuku wake, lakini ndio awe na uhakika, tulimwomba mtaalam kukagua vizuri. Bwana Kivitu, umesikia historia kuhusu kuku wa Dorothy. Maoni yako ni yapi?
Nyumba yako haina hewa ya kutosha kwa wale kuku walio pale ndani. Kwa vile hii hewa ndio ingie, Itumike na wale kuku wako pale ndani alafu itoke nje. Inafaa nyumba yako uwe umejenga kama kuna mahali pa kupitishia hewa. Na ndio maana zile shida mingi ziko pale ndani, kwa vile wale kuku wako pale ndani hawapati hewa safi ya kupumua. Na ndio maana magonjwa mingi ziko pale ndani. Kwa vile pia wale kuku wako pale wakikula wanahitaji hewa ndio ile chakula iweze kufanya kazi mwilini, ndio wakuwa kubwa. Kwa hivyo ile shida mingi iko pale ni nyumba venye umejenga na usafi wa nyumba yake sio mzuri venye inatakikana. Kwa vile ukiangalia pale ndani ya nyumba utapata pale chini ni kama kumeshikana. Ile kushikana ni kwa sababu hakuna hewa ya kuingia ndani na ingine ya kutoka kutumika na wale kuku wako pale ndani. Hiyo pale chini wakati kumeshikana, imeweza kuwapatia wale kuku magonjwa. Ugonjwa wa kwanza ambao umeweza kuwa umesababishwa na kushikana ni ugonjwa ambao tunaita coccidiosis.
Coccidiosis ni ugonjwa unaodhuru mdomo, tumbo na utumbo wa ndege na unaweza kusababishwa na hali mbaya ya usafi na kukosa kuingiza hewa ya kutosha. Ishara ya kwamba kuku wako wako na shida hii ni kuharisha wekundu. Malisho mazuri hayatoshi kwa kuku wako kukua vizuri. Utunzaji mzuri pia ni muhimu.
Dorothy, hapo kwako nimeona hapa wako na umri gani?
Hao wenye wako hapa ndani, hao wawili wenye umekuta wako na miezi 2.
Miezi 2. Kwa hivyo hao kuku wako pale, nikiwaangalia naona wanafaa kuwa moja, nimeona moja mkubwa kiasi, huyu ni wa mwezi moja. Kama utawatunza vizuri, kuku wako wa mwezi moja atakuwa kama yule nimeona mkubwa. Yule mwingine nimeona amekaa kama ni mdogo kabisa, amengojeka. Huyo ni wa wiki 2, wiki 3.
Baada ya wiki 3, polepole badilisha chakula na kuwapa Fugo Fast Grow Finisher Mash.
Mimi nikileta kuku wangu siku ya kwanza mpaka wiki 3 nazipatia starter. Baada ya hiyo wiki 3 naanzia finisher. So kuna umuhimu wa kuendelea kuchanganyisha starter na finisher ndivyo ziweze kuzoea hii chakula ya finisher.
Kuna umuhimu wa kuchanganya chakula ya finisher na starter kabla uende kwa finisher. Kwa sababu hii chakula huwa iko na virutubishi tofauti. Na ukileta mara moja huwa inaletea hawa kuku stress, ambao hii stress itawafanya hata wasikule vizuri, wasiweke uzito, na pia wao inachangia magonjwa pia kuingia sababu hiyo stress. Kwa hivyo ni mzuri kuchanganya hii kwa muda wa siku 2, siku 3 ama siku 4.
Sasa unaweza kumbuka Dorothy, ulikuwa na kuku wangapi? Ulikuwa wangapi walibaki walipokufa? Chakula unawapa chakula kiasi gani? Tuseme una rekodi?
Kusema ile ukweli kabisa Naomi, siwekagi rekodi.
Uwekangi rekodi.
Hata.
Kivoito.
Nimesikia kwamba haeki rekodi, na ndio maana wenda pia umekuwa ukitoka juu kwenda chini. Kama ungekuwa unaweka rekodi ungekuwa unatoka chini kwenda juu, kwa vile inakupatia mwelekeo mahali unaelekea. Kama uko kwa hii biashara lazima ujue umeegeza pesa ngapi pale na umepata ngapi. Ni lazima uweke rekodi ya kuku. Na hii rekodi pia inataka ikue ile siku kuku wameingia hapa. Ningetaka ukuwe na rekodi imeingia siku gani na wameingia kuku wangapi. Hao kuku wote umenunua pesa ngapi. Ningetaka pia uwe unaweka rekodi ya hao kuku wamekula chakula kiasi gani. Wakiingia pale siku ya kwanza uhesabu wamekula kilo 2 ama kilo 3, uhesabu pia siku ya pili mpaka mwisho. Huo unajua Fast Grow Starter Mash wamekula ngunia ngapi na finisher wamekula ngunia ngapi, na hizo ngunia umenunua pesa ngapi. Ni muhimu huo unajua. Ni mzuri pia huo unaweka rekodi za vile kuku wamekuwa akikufa. Kama leo amekufa wawili, unapunguza kwa ile namba ya kwanza, ndio ikifika siku ya mwisho huo unajua uko na kuku wangapi pale. Ni mzuri pia ukuwa unaweka rekodi ya uzito hao kuku ambao unafaa huo unaweka kila wiki. Kila wiki unawapima, unajua ni kilo ngapi ama ni gramu ngapi wameweka. Na mwisho ni mzuri uweke rekodi ya kuku wale ambao umebaki nao hapa ni wangapi na wako kilo ngapi na umewauza na pesa ngapi, ndio ujue kwamba umetengeneza pesa ama umepata hasara.
Hasara.
Ni ya muhimu sana kuweka rekodi.
Wakati tunapohudumia kuku, kuna jambo la muhimu sana linaendelea: kupima udongo. Bila kupima udongo wako, hautaweza kabisa kulisha mazao yako kwa usahihi. Maabara ya kupima udongo yanayohamahama kutoka Soil Cares imekuja kufanya upimaji na wametuachia majibu. Japo vipimo vinatueleza jinsi ya kuboresha udongo wake, tuliomba Meya kutupa mbinu za mbolea kwa ajili ya nyanya na mboga zake ambazo zinafanya vibaya. Sasa Paul, ushapata matokeo ya mchanga, hebu tueleze ungepatia mawaidha gani?
Tumegundua ya kwamba kuna kiwango kidogo ya madini tunayoita nitrogen. Na pia kwa hiyo mchanga pia tumepata ya kwamba madini ya potassium pia iko na upungufu, na ndio maana tumekuja na borea yenye itasaidia Dorothy kutatua hiyo mashida. Tumemletea borea yenye iko na kiwango ya 39% ya nitrogen na 5% ya phosphorus na 5% ya potassium. Kwa hivyo hiyo borea tumeionelea ni mzuri na inafaa kwa mchanga ya Dorothy.
Naona umetuletea mifuko hapa fertilizer. Hebu tueleze zaidi kuhusu hii fertilizer.
Tumeleta aina tofauti tofauti ya fertilizer. Tuko nayo yenye atatumia kupandia, na hiyo atapandia mimea yake yote, kwa sababu hiyo inalingana na utafiti wenye umefanywa kwa mchanga yake. Alafu tumeleta aina mbili za bolea za kufanya top dressing. Tuko na moja yenye atatumia ku top dress nyanya, na tuko na nyingine yenye atatumia ku top dress vegetables kama vile managu, sukuma na spinach. Tunayo yenye atatumia ku top dress nyanya, na hiyo borea iko na 17% ya nitrogen, 17% ya phosphorus na pia 17% ya potassium. Lakini katika top dressing ya sukuma, managu na spinach tumeonelea ni vizuri tumpe fertilizer yenye iko na asilimia kubwa ya nitrogen. Ndio maana tumemletea urea yenye iko na 46% ya nitrogen.
Na sasa ni mbolea tupu ama mkulima anaweza kufanya jambo lingine ingesaidia mboga ziwe nzuri?
Kwa kawaida huwa tunashauri wakulima wawe wakitumia zile borea zenye zinatoka kwa mifugo, kwa sababu hizo bolea huongeza, ziko na manufaa mengi kule kwa mchanga. Huwa zinaongeza ile hali ya mchanga kushikilia maji, zinaongeza wadudu wenye wanaishi kwa mchanga na wanakuwa na manufaa kwa mchanga, na pia zinaongezanga madini kwa mchanga.
Kupanda mboga, kwanza chagua mbolea iliyopendekezwa kutokana na matokeo ya utafiti wa udongo wako. Kwa Dorothy ni NPK. Kisha changanya vyema samadi na udongo. Ongeza kifuniko kimoja cha chupa au gramu 10 za mbolea kila sentimita 30 kwa kila mmea. Changanya mbolea na samadi na udongo na panda mche. Dorothy anahitaji top dressing yenye urea wakati mboga zinaendelea kukua, kwa vile kiwango cha nitrogen ni kidogo. Na kwa uwekezo mdogo Dorothy aliyofanya wa kupimia udongo wake, anaweza kutarajia uzalishaji mzuri zaidi.
Udongo wako ndio uhai wa shamba lako, na ni muhimu sana ujue hali ya udongo wako.
Na huu ndio mwanzo tu wa ukulima bora. Mengine mengi baada ya mapumziko.
Kifuatacho. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Kujua ni kiwango gani cha mbolea au kemikali ni vizuri sana, kwa sababu shamba lako litakupatia mapato tele.
Lakini si hayo tu, kuna mengi zaidi. Tuendelee kujifunza.
Baada ya kufanya vipimo vya udongo na kutumia samadi na mbolea sahihi wakati wa kupanda na wakati wa top dressing, mimea yako itafanya vyema.
Lakini daima kuna wadudu na magonjwa ya kutahadhari. Sote hutumia agrochemicals au madawa kemikali shambani ili kujaribu kuzuia haya matatizo. Lakini tunahitaji kuhakikisha tunanunua kitu sahihi kutoka mahali sahihi. Agrochemicals Association wamekuja kumsaidia Dorothy kuepuka na bidhaa gushi. AAK ni kundi la wasambazaji wa bidhaa zote za kuzuia wadudu nchini.
Tuko na hiyo juhudi ya kufanya wakulima wapate dawa zile ambazo ziko sawa, dawa zile ambazo zitafanya kazi, si dawa gushi. Hiyo ndio lengo letu. Na kwa hivyo watu wote ambao wako katika halmashauri yetu wameweka sahihi kwa kitu ambayo tunaita code of practice. Na sheria ambayo tunafuata sana ni ile ya Pest Control Products Act. Wameshapata license kutoka kwa serikali, tunaenda kwao, tunazungumza nao, tunauliza kama wanataka kufuata code of practice yetu. Wakikubali, na hiyo code vile nimesema inasema usiuze dawa gushi. Wakisema wataweza kufuata hiyo sheria, wataweka sahihi. Wakishaweka sahihi kwa hiyo mambo yetu ambayo wanataka kufuata kodi yetu, tutawapatia certificate ya kuonyesha watafuata sheria yetu, na tutapatia pia kitu tunaita kibandiko cha kuweka kwa duka yao nje, ili watu waone hiyo kwamba hao watu wanafuata code of practice ya industry. So wakulima wote wanaambiwa waangalie hiyo tunaita clean supply chain.
Mtu yoyote aliyekubaliwa na serikali atakuwa na kitambulisho ambacho anabeba popote na wakati wote. Sasa Dorothy anaweza kuwa akienda kununua madawa alafu akakuta gari pale na kuna mchuuzi ambaye anauza madawa kutoka kwa ile gari. Sasa huo mchuuzi amepewa kibali na nyinyi ama Dorothy atafanya nini?
Hao ndio watu ambao wanaleta dawa gushi. Hao watu ambao wanaenda kwa masoko, wengine wanakimbia na pikipiki, wanaenda na hizi boda boda, wanaenda kwa maduka, wanaenda kwa masoko, wanaenda kwa mashamba. Hao ndio wanaleta dawa gushi.
Wakulima wengi hutumia mikebe ya zamani ya dawa kubebea maji au maziwa. Hili siyo wazo nzuri kwa vile mikebe kila mara itakuwa na mabaki ya dawa kiasi ndani yake.
Kwa sababu ukitumia hiyo dawa, ingawa imebaki kidogo sana, pia inaweza kudhuru maisha yako, kwa sababu itaingia kwa mwili yako kidogo kidogo. Na hii dawa yetu si itakuwa saa hiyo, itakaa kidogo, pengine baadaye ndio ijatokeza. Ndio naambia watu wasitumie kitu ambayo imebeba dawa.
Tumeshughulikia kuku, udongo na kujifunza kununua madawa ya kilimo, yani agrochemical sahihi. Sasa wale ng'ombe wanaonekana wanataka msaada.
Ng'ombe unawalisha nini?
Mara nyingi nawapatia nyasi, nawapatia thara. Wakati mwingine wakati niko na sukuma huko kwa shamba, senye nakata na naziletea.
Sukuma wiki kwa kiwango kidogo kisawa, lakini ukipa kwa kiwango kingi kinaleta madhara kwa ng'ombe wako. Sababu kuna ile tunaitanga kill poisoning. Kill poisoning ni ile hali ambayo iko kuna madini iliyo ndani ya sukuma ambayo inadhuru ng'ombe wako katika hali ya uzima wao, katika hali ya kutengeneza maziwa na pia katika hali ya kujikimu katika miili yao.
Dorothy ana ng'ombe watatu, wawili wanatarajia ndama na pia kuna ndama mmoja aliyedumaa.
Huyu ng'ombe ambaye ako karibu kuzaa, ako na mimba ya miezi 8. Kuna ile hali tunaitanga ya steaming up. Steaming up ni kuongeza idadi, kiwango cha madini ambayo unampea ya chumvi, kiwango cha protini ambayo unampea, na pia kitu cha kwanza kufanya ni kumfunga kutoka usimkamue. Hiyo kutomkamua itakusaidia kuwa atakuwa amejikimu katika ile hali ya kujitayarisha katika kujitayarisha kuzaa, na pia ile kiwere chake kitakuwa kimekuwa vyema ili aweze kutoa maziwa anapozaa anavyostahili, na pia ile chakula yote ambayo anakula itaweza kusaidia yule mwana aliye ndani ya tumbo yake, na pia yeye mwenyewe ajijenge asije akakupea shida baada ya kuzaa.
Huyo ng'ombe ambaye ako karibu kuzaa, tutampea madini ya Maclik Plus. Haya ni madini maalum yaliyotengenezwa na kampuni ya Coopers. Inasaidia ng'ombe ambaye kwanza ni mori mpaka wa miezi 6, na pia yule ng'ombe ambaye ameshapewa ako na mimba na mpaka ile siku atakapozaa. Tutampe kiwango cha gramu 100, hiyo ni kusema vijiko 7. Vijiko 7 kwa siku, vijiko 3 asubuhi, vijiko 4 jioni.
Dystocia ni tatizo ambapo ng'ombe anapata taabu wakati wa kujifungua ndama. Hii inaweza kusababisha ndama kufa na inaweza pia kumuua ng'ombe.
Maclik Super utampe ng'ombe huyu ambaye anakamuliwa kiwango cha gramu 200, hivyo ni kusema vijiko 4 asubuhi, vijiko 4 jioni, na ukifanya hivyo utakuwa umemtosheleza mahitaji yake yote. Lakini kabla tumpimie, tutampea kama robo kilo, tumwekee pahali ale mpaka ajitosheleze. Na pia tunaweza endeleza hiyo hali ya yeye kujitosheleza, tunamwekea pahali anakula mpaka ajitosheleze. La sivyo tunaweza mpimia na vijiko. Tunasema tumpe vijiko 8 kila siku, vijiko 4 asubuhi, vijiko 4 jioni mpaka afikishe lita 5. Baada ya lita 5 za maziwa, hapo ndipo utamuongezea gramu 60 kwa kila lita 5 za maziwa akiongeza. Hiyo ni kusema kama atakuwa akitoa lita 10, tunampea vijiko 10. Hiyo ni kusema vijiko 5 asubuhi, vijiko 5 jioni.
Madini ya ziada yanaweza kupewa kwa ng'ombe bila kipimo, kwani ng'ombe akitosheka ataacha kula, lakini lishe ya ziada za protini kama Kupakula Gold inahitaji kupimwa kwa umakini.
Kupakula Gold, hii ni madini ya protini, itawezesha huyo ng'ombe ajenge mwili wake, itamwezesha atengeneze maziwa kwa hali ifaayo, na hayo maziwa itakuwa na uzito ufaao, density yake itakuwa mzuri na pia itaongeza kiwango cha maziwa.
Hivyo, kama ng'ombe wako wanakupa chini ya lita 5 za maziwa kila siku, mpe kila ng'ombe glasi moja iliyojaa ya lishe ya ziada ya protini kila siku. Kama ng'ombe wako ataongeza uzalishaji zaidi ya lita 5 kwa siku, kwa lita 5 za ziada ongeza glasi au gramu 200 za lishe ya ziada ya protini kila siku.
Ufugaji ni kilimo biashara. Sababu gani? Kuweka hawa ng'ombe wawili ni vyema sababu utakuwa na maziwa mengi, maziwa tele na ndama mwingine.
Ng'ombe wa Dorothy wote wanatarajia ndama, lakini amesema inachukua muda mrefu kwa ng'ombe wake kuzaa. Matatizo ya kuzaa, joto hafifu na kuchelewa vinahusiana na kiwango kidogo cha madini kwenye ng'ombe. Na ushauri wa John ni Dorothy anaweza kuboresha afya ya ng'ombe na uzalishaji wa maziwa kama ataweka kumbukumbu nzuri za ng'ombe wake pamoja na kuku na mazao. Ataweza kufuatilia au kujua kiasi gani cha pesa anatengeneza, na hivi karibuni ataweza kuona matokeo ya kutumia madini mazuri na lishe ya ziada kwa faida ya maziwa yake.
Tumempa Dorothy ushauri mwingi ambao amepanga kutumia vyema. Na sasa ni muda wa kukusanya familia pamoja na kusema kwa heri.
Dorothy na mzee, mmeonaje Shape Up ya leo?
Shape Up ya leo imekuwa ya mafunzo makubwa. Tulikuwa tunawaona katika runinga, hatukudhani siku moja tutapata fursa hii ya kukutana na nyinyi. Basi tumeona kwamba kuna mengi ya kujifunza kutokana na watu wenye utaalam kuhusu kilimo na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Dorothy, na wewe je?
Shape Up ilikuwa mzuri sana sana sana. Nimepata kujua mengi ambayo sikuwa najua.
Na sasa unajionaje hapo baadaye, unajiona ukiwa mkulima wa aina gani?
Naona nikiwa mkulima ambaye atanawiri kabisa kabisa. Na nitaenda mbali.
Kama umeshukuru na sisi pia tumeshukuru.
Karibu.
Na tutaonana wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up. Tumekuwa na wakulima wengi sana na tukawauliza, je, wanatoa wapi habari muhimu kuhusu kilimo?
Hivi ndivyo walituambia.
From the people of the ministry.
You have to trek, trek, trek until you get somebody to give information.
Over the radio.
I can get for the old man.
Workshops.
Wakulima hao wote walikuwa na simu za mkononi.
Na kwa upande wa pili wa simu hizi ni mtaalam.
The iShamba.
iShamba ni huduma kutoka Shamba Shape Up ambao watakutumia ujumbe mfupi kukujibu yote uliowauliza.
Unachohitajika kufanya ni kutuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606.
Na unaweza pata maelezo kila wakati, kila mahali kwenye simu yako.
It's amazing. Very good.
Yeah.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.